Kwanza kabisa nashukuru Mungu umerudi salama. Na siku zote dua zangu kwa Mungu zilielekea kwenye uhai wako. Karibu sana mke wangu.
Nimechoka mume wangu, nimechoka. Kila siku mimi ni mtu wa kukupa lawama. Nimechoka Sudi, nimechoka
Mke wangu, hata dini yetu huwaga hairuhusu mambo ya kuzani. Epuka sana zana. Vitabu vya dini vyote vinasisitiza hilo swala. Na mimi nikuombe tu kuwa mpole, kuwa na subira. Kila kitu kitakaa sawa. Tutaongea, tutayamaliza.
Sudi, niko tayari kwa kila kitu. Huenda mjinga ni mimi kwa kukubali madhaifu yako, ila tambua ujinga umpendezi mtu. Mume wangu, itafika mahala nitachoka.
Nisikilize wewe. Naona mada za kuongea zimekuishia. Sasa ukijua kwamba wewe ni mwanamke kwenye hii nyumba, utakaa kimya. Kolopoka, ukimaliza ondoka. Unanichanganya mimi akili yangu.
Semeimana hima. Semeimana hima hima. Nyita.
Naona leo umekumbuka kuwa njia chooni huwa yote nyasi. Salome binti mtamu, nini kilichokuleta hapa?
Sipo hapa kwenye masihara na wala sitaki huo utani wako Kalulete. Huo utamu umetokea wapi? Nipo hapa kwa jambo moja tu.
Salome, sio upo hapa kwa jambo moja. Mimi kila nikikuona napata ghadhabu. Naomba nimalize dukuduku langu kwanza.
We dogo wangu masikio, usije ukayaongea hayo majambo hapa ukavuruga amani ya kirenge changu. We wangu we, nitakurudisha kijijini we. Salome, shida nini mama?
Kuna chungu changu cha kupikia mchuzi ndani kimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo niko hapa uniangalizie ni nani amekichukua. Nipo tayari kukupa chochote unachokitaka.
Chochote apate mara ngapi? We jimalize. Kaa ukijua ulishaliwa.
Mbona siwaelewi? Nyinyi mna nini leo?
We dogo wangu masikio, wewe dogo wangu masikio, achana naye huyu taira huyu. Angalia sharubu zake kama paka wa Kiarabu arerishwa pale kinakarewa. Wewe Salome, yule ukipata iko chungu ni lazima damu imwagike.
Damu? Damu kivipi? Yaani damu gani? Mnamaanisha nini kusema damu?
Salome, acha kujifanya ujue kafara. Unachotakiwa kumuua ndugu yako yoyote ili ukamilishe ushirikina wako.
Msusumeleta tafalani hapa mtaani hawaelewani, kutwa vitimbwi vinazidi.
Sasa najiona niko rasmi, nina bando la GB 3, nina uhakika wa kula hiyo milo mitatu asubuhi, mchana, jioni na usiku.
Wewe, mimi sitaki majirani wajue kama unakula bure. Mbona unataka kujizalilisha? Acha utoto basi.
Mbona kama unanikolomea, unajitia umwamba? Au niondoke ubaki peke yako pa nikatafute maisha yangu?
Basi bwana gogo la choo wangu yaishi. Tuachane na hayo. Unaonaje tukaunganisha nguvu rasmi ili kukipata chungu?
Hivi kwa sababu mi umenipata kiulaini laini kiwepesi tu, unahisi na chungu utakipata kiwepesi? Nyo,
Kwani wewe mara ya kwanza ulitumia njia gani? Niambie ili tukakifate.
kuna dawa nitakupa upake, ila kuna mtihani mdogo tu, ukifanikisha tutaenda kuchukua chungu.
Nipe sasa hivi, maana mshipa wangu wa subira ushakatika.
Samanini sana waganga, sikupanga kuwakosea.
We kijana, ukifika sehemu ukakuta watu wanaongea, kaa kimya. Ila wewe ulikuja ukaanza kiropolopo kama dalali penda cha mguu kabla kukiona chumba. Sema shida yako.
Kama mna kumbukumbu vizuri, mara ya mwisho mliniambia kwamba mdogo wangu ametolewa nywele.
Umeona ulivyoanza dharau zako wewe? Ina maana sisi hatuna kumbukumbu, ila wewe ndo mwenye kumbukumbu. Mwangalie kofi yake kama Ayubu muuza kahawa feri.
Samanini sana, na singependa tukorofishane. Mdogo wangu yupo kwenye matatizo makubwa sana. Naombeni mnisaidie.
Kwa sasa hatuwezi kukupa msaada. Tupo bize na mambo ya chungu pamoja na kumsaidia Sudi.
Wewe dogo wangu huku masikio. Unampa huyu taarifa za Sudi zinamhusu nini na za chungu? Mbona domo lako linakuwa jepesi sana kutoa taarifa nje kama tarumbeta la kivurande, moyo kama maji upepesa pande zote?
Tangu nimefika hapa nyinyi mnazozana tu. Naombeni mnisaidie basi ili niweze kuwahi.
We bwana madevu, kidevu kama ngazi ya mwendo kasi, ukitaka kwenda nenda, hapa Kilingeni hatutaki kupelekeshwa.
Kijana, ili tuweze kumsaidia mdogo wako ni lazima uje naye kilingeni. Amechomolewa nywele para pa utosini. Ni para pabaya sana. Ataendelea kuwazuzu shuleni pamoja na nyumbani kwa na mjeuri mkubwa sana. Ni lazima ufike naye kilingeni kwa mwana wa Karurete Mwamba. Kijana, umenielewa?
Sawa Karulete. Nahitaji kujua ni nani ambaye ameweza kumtoa nywele mdogo wangu.
We uso mrefu we. Mbona una haraka kama mganga ni wewe? Acha tufanye kazi. Kazi ushengesha tu.
Wewe emrudishe hivyo vitu.
Kwani unaniona?
Swala sio kukuona, swala rudisha hivyo vitu ulipovitoa. Sikia mdogo wangu nikwambie. We bado kijana mdogo sana, ambao unaweza ukafanya vitu vinavyoendana na umri wako na vikaleta faida katika dunia. Ulishawahi kujifikiria hiyo kazi unayoifanya na manufaa gani kwenye maisha yako? Sikia nikwambie, Mtume alishatuambia ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika. Usipende kumfanyia mtu kitu ambacho wewe ukifanyiwa unapata maudhi. Kwa nini unafanya vitu ambavyo haviendani na umri wako? Sikia, unachotakiwa kufanya ni kurudi katika ibada na kumrudia muumba wako. Toka hapa kabla sijakupiga.
Za saizi
Salama. Karibu.
Mwanaidi, mambo?
Poa da, shikamoo.
Basi sawa Mwanaidi, nitakuja siku nyingine. Sawa mdogo wangu.
Haya, hamna shida.
Mwanaidi, hivi kuna urafiki gani baina ya mtoto mdogo kama wewe na mtu mzima kama yule? Nini kinaendelea hapa?
Kaka, tokani tunaanza kuchaguliana marafiki.
Nitakuchapa sasa hivi. Nimekuuliza, naomba unijibu. Yule ni nani?
Ah, yule anakujaga tu kunisuka, hamna kitu kingine.
Toka lini anakuja kukusuka yule?
Ni muda mrefu.
Sasa bela.
Ilo lugha la kichawi we.
Sasa bela.
Ilo lugha la kichawi we.
Sasa bela.
Miano, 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 Miano miano miano. Ai, Miano.
Miano miano miano. Miano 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 miano.
miano miano. Miano.
Miano.
Oya, oya vipi mwanangu mateso ndo hapa au?
Oya mwanangu sikiliza, sasa mimi nimekuja. Baridi barafu, yani amani, yani nige changu. Oya babu, nige langu vipi unanichukulia baridi unaniweza au?
Oya wewe ofisa kipipi, mpe mwanangu hela yake tujichenge. Unajua kanipanga ndombolo zako, umempa kazi afu sio kazi, kazi ya kumdhalilisha na familia yake. Wewe umempa kazi gani ya kumdhalilisha muone wangu?
Kipipi ndo huyu, huyu ndo huyu na ndo huyu mazingira yangu.
Wewe kipipi ndo Tulia hivyo hivyo kipipi wewe.
Achana naye, mimi shida yangu ni huyu.
Huyu.
Huyu huyu. Oya mwanangu, oya sikiliza balia, oya oya balia. Balia, usijifanye kama unioni. Alafu mazingira yangu mimi hujanipa mpaka dakika hii.
Kazi mpe hela yake mwanangu.
Unaelewa? Oya balia
Mpe hela yake mboi tukaruke si.
Msusumeleta tafalani hapa mtaani hawaelewani, kutwa vitimbwi vinazidi, watende naye kutwa kajinamia, mapenzi anamtesa.
Usichokijua uhai wako upo mikononi mwangu, na hicho unachokitafuta kitakugharimu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ninachohitaji kujua, nywele za mdogo wangu umezipeleka wapi na umezifanyia nini?
Ni heri ukafanya nayo kuhusu kuliko hiko unachokifuatilia, kitakuja kukuumiza bure.
Sikiliza, ninachohitaji ni nywele za mdogo wangu na si vinginevyo.
Unataka kujua nywele ziko wapi? Ni ushauri mdogo tu, bora uachane nayo mambo.
Wewe unijui wewe.
MsusiMchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi. Oh,
We gogo la choo, gogo la choo, wewe ndio nini ulichonifanyia leo? Yaani wewe umenipaka hii midawa yako, umeniambia niende tu, hakuna mtu yoyote atakayeniona. Hivi unajua mimi nimezalilika kiasi gani? Yaani nimetoka hapa mpaka kibandani kwa watu. Nimefika nimeanza najua hapa sionekani, nimeanza kubeba vitu vya watu naweka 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 naweka. Mwisho wa siku nabeba niondoke, yule shehe ananiona. Ndio nini sasa?
Tatizo lako wewe upo kama kobe. Unachokoza vita wakati mbio una. Nyo. Mavi. Hiyo dawa nilokupaka mimi nilikwambia inahusiana na wizi. Nilikwambia ukaibe. Hayo umeyavurunda mwenyewe. Alafu nataka chungu. Kama hapo gengeni umeona aibu. Alafu nataka ukachukue chungu kwa Salome. Utaweza we? Utaweza na hiyo aibu yako?
Unawanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msusi mchawi, msusi mchawi.
Mume wangu, sijawahi kuvunjia heshima hata mara moja. Imani yangu iliniambia kwamba wewe ndio mwanaume wangu wa pekee. Naomba uniambie, Salome alifuata nini hapa nyumbani kwangu?
Watende mke wangu. Makosa ameombewa binadamu na binadamu wenyewe ndo sisi. Utaniwia radhi kwa hili ambalo naenda kuhadisia sasa hivi.
Niliondoka hapa, nilijua tu utafanya mambo yako ya kijinga. Kwani unafanya hivyo lakini?
Sasa hilo ndo tatizo lako. Kwa nini usimsikilize mtu anataka kuongea nini? Yaani ukimsikia mtu anaongea unabwabwaje unabwabwaje. Kwa nini unakuwa hivyo? Nisikilize mimi ninachotaka kuongea.
Huna lolote? Haya, hebu niambie.
Nimekuwa msikivu kwa muda mrefu sana. Sio kwamba mimi ni mjinga, ila nataka kudumu kwenye ndoa yangu. Nisikilize. Mguu wako mguu wangu. Twende kwa mpumbavu mwenzio mkanipe nywele zangu.
Sudi kutwa na lalama, analia, anaumia, mapenzi yanamtesa. Hey.
Salma, umekuwa jasiri kwa kipindi kifupi sana. Nakupongeza kwa hilo mwanangu. Lakini pia nataka niendelee kukupika zaidi, kwa maana kuna mengi ambayo bado huyajui.
Mamdogo, nilikubali kwa kila kitu. Kwa hiyo niko tayari kwa chochote utakachoniambia. Mamdogo, nakupenda, nakuamini. Kwa hiyo naomba ufanye lolote ili mradi niweze kuwa mkubwa zaidi.
Msusi umeleta shida, tena so kawaida. Msusi unaanga mchana kutwa uogopi, unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi.